Jifunze kukaa na Mungu sawasawa na mapenzi ya Mungu ili ufanikiwe. Kwenye swala la kukaa na Mungu ni swala muhimu sana kwa watu. Na leo Mungu anisaidie nitembee kama vile anavyotaka, kwa sababu hili somo sio somo ambalo linaweza likawa jepesi kwenye upande mwingine, lakini ni somo linaweza, kama ni mtu wa roho, itakuwa jepesi sana kwako. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu Mungu anataka ukifahamu ndani yake. Ni rahisi kutembea na Mungu, ni ngumu kukaa na Mungu. Sikiliza, najaribu kuzungumza namna hiyo. Unasema kwa nini kukaa na Mungu? Kukaa na Mungu ni tofauti na kutembea na Mungu. Na ndio maana kuna watu wanatembea na Mungu hawana Mungu. Umesikia nilichosema? Hujaisikia kuna Mungu wa matukio. Mungu anaweza akawa na wewe kwa matukio. Anakuja unapokuwa unaumwa. Anakuja pale umelia mpaka magoti yamechubuka. Anakuja kwa msimu. Na watu wanakuwa na Mungu wa msimu. Unaposema kukaa na Mungu, usifikiri ni kawaida. Usifikiri ni jambo la kawaida. Hata wana wa Israeli iliwasumbua sana. Moja jambo lililowasumbua ni kukaa na Mungu. Kukaa na Mungu iliwasumbua sana. Kila mara walikuwa wanamwambia Mungu rudi. Kila mara wanamwambia Mungu rudi, haupo. Kila mara aliondoka, aliondoka. Lakini walipokuwa na shida aliwasaidia, lakini aliondoka. Hakukaa nao. Haleluya. Yesu asifiwe. Na ndio maana kwenye swala la kukaa na Mungu ni swala muhimu na ni nyeti. Na ndio maana unapopokea hili somo, ni somo la mtu ambaye anataka kwenda mbinguni, anataka kuishi kwa ushindi duniani. Kwa hiyo hili somo ni somo muhimu sana. Kitabu ninachotaka kwenda nacho leo ni kile kitabu cha Hesabu. Hesabu sura ya 35 mstari wa 34. Hesabu sura ya 35 ule mstari wa 34. Biblia inasema namna hii. Anasema, kwa hiyo msiitie unajisi nchi mwiketio, kuna koma, ambao naketi nami kati yake, kwa kuwa mimi ni Bwana nakaa kati ya wana wa Israeli. Anasema usiitie nchi unajisi, usiitie nchi unajisi ambayo na mimi nakaa katikati yake. Maana mimi Mungu nakaa kati kati ya wana wa Israeli. Neno unajisi inamaanisha uchafu, tena uchafu wa rohoni, jambo linalofanyika kwa jinsi ya mwilini na likafanya uchafu kwa jinsi ya rohoni, likakuchafua kwa jinsi ya rohoni. Nimebeba huu mstari kama msisitizo wa somo langu, Mungu kukaa katikati yako. Haleluya. Sio kutembea naye. Naweza hujanielewa. Ukisoma kwenye Biblia, wapo watu walikaa na Mungu na kuna watu walitembea na Mungu. Kuna watu walikaa na Mungu na wakatembea na Mungu pia. Iko mifano mingi kibiblia na siwezi kuipitia yote nikaimaliza, lakini najaribu kukupa msisitizo wa somo langu. Kwa wale ambao wanafahamu habari za Waamuzi, habari za Samsoni. Samsoni ahadi yake ilikuwa sio kukaa na Mungu, ilikuwa ni kutembea na Mungu. Kukiwa na shughuli maalum, roho anaingia ndani, akiingia ndani, akimaliza shughuli Samsoni anamtumia, anaondoka. Haleluya. Anakaa peke yake. Anakaa peke yake. Anaweza kaenda kuzini, anaenda kaweza kapiga watu, anaweza kafanya chochote, lakini inapotokea shughuli maalum, roho anaingia ndani yake. Haleluya. Anafanya mapenzi ya Mungu. Akimaliza anachomoka. Na kuna watu ambao katikati yetu inawezekana wako namna hiyo hiyo, namna hiyo hiyo. Unakutana na Mungu kwa msimu.